Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Awali ya yote nitoe shukrani kwa uongozi wa msikiti, lakini kwa imam kwa jitihada kubwa alizokuwa akifanya kunitaka nipate fursa ya kuja hapa kuzungumza na nyinyi. Na ujio wangu hapo unanikumbusha kuwa mimi si mgeni, miaka mingi sana, miaka ile ya kina marehemu Sheikh Abubakar Kauli, na pengine tusikuwa kama hivi, lakini nilikuwa nikija hapa. Nilipoambiwa nije kuzungumza na nyinyi, nikachagua kuzungumzia juu ya tabia zenye kuangamiza. Kwa Kiingereza wanasema self-destructive behavior, tabia ambazo mtu akiwa nazo zinamwangamiza. Na unaposema tabia zenye kuangamiza, ni kitendo chochote kile ambacho mtu akikifanya kinapelekea kumuumiza, kumdhuru na hatimaye kumwangamiza. Kwa hivyo ni muhimu kwetu sisi wanadamu, kama alivyotangulia kusema Imamu, kuzijua ni zipi hizo tabia zenye kuangamiza. Lakini kabla ya kuzungumzia tabia zenye kuangamiza, ni vizuri kuzungumza tukisema tabia tunakusudia nini. Kumekuwa na tafsiri nyingi za kuelezea tabia. Kwa mimi nimechagua chache hapa, nimezikusanya kusanya, lakini mbili au tatu zitatosha kutufanya tuelewe. Ya kwanza imefasiriwa tabia ni vile vitu tunavyovifanya kwa kurudia rudia bila hata kufikiria. Tafsiri nyingine inasema ni hali ambayo anakuwa nayo mtu kwenye nafsi yake, imejikita barabara ndani ya nafsi yake, na kupitia hali ile sasa yako matendo au maneno mtu anafanya kwa wepesi kabisa. Wanazuoni wanatuambia bisuhulatin wa yusrin, kwa wepesi, wala hahisi kama anafanya kitu na wala hafikirii kwenye kufanya. Hiyo ndiyo tabia. Lakini ili mfano mzuri ufahamike, mtu akiwa ana tabia ya kutoa na mwingine ana tabia ya kutotoa, pakitokea jambo linalohusu kutoa, mwenye tabia yake hafikiri wala hapati uzito, anatoa. Ujue huyo ndo mwenye tabia yake. Ambaye sio tabia yake atatafuta visingizio. Unaweza kuta muongo tu huyu mtu, naweza kuwa hata sio kweli bwana, alafu mimi nitatoa, mbona watu ngoja nisubiri wengine watatoa. Sasa yule anaanza kujiwekea masharti masharti na kutafuta sababu ili asitoe, huyo tunajua aha, huyu kutoa sio tabia yake. Mwenye tabia yake huwa hachukui muda huo, haanzi kuzunguka zunguka, atafanya mara moja. Kwa hiyo tabia ni hiyo hali ambayo anakuwa nayo mtu, anafanya anayotakiwa kufanya katika matendo yake kwa wepesi bila kuhisi uzito wa namna yoyote. Sasa inaweza kuwa chochote, inaweza kuwa kwenye kula na kulala, kwenye kufikiri, au kwenye namna gani anafanya anapofanyiwa jambo. Na kwenye tabia tunazo tabia nzuri na tabia mbaya. Lengo la kila Muislamu ni kuzuia tabia mbaya na kufanya zile nzuri, na kila siku kuongeza kufanya nzuri.
Kwa sharti tu kwetu sisi katika Uislamu, anayeamua kwamba hizi ni tabia nzuri ni Mwenyezi Mungu. Anayeamua kwamba hizi ni tabia mbaya ni Mwenyezi Mungu, hatuamui wenyewe. Kwa hivyo haziitwi tabia kwamba hizi ni nzuri mpaka iwe zile ambazo Mwenyezi Mungu ameziridhia kuwa ni nzuri. Na zile nzuri alizoridhia Mwenyezi Mungu ndizo zile alizompamba nazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kusema na kutujulisha sisi akimwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Hizo ndo tabia nzuri. Na tabia nzuri ni sehemu au sababu katika sababu za kumuingiza mtu peponi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa juu ya mambo yatakayoingiza watu wengi peponi, akataja mawili. Akasema taqwallahi wa husnul khuluq, kumcha Mungu na tabia njema, tabia nzuri. Sehemu nyingine akatufundisha akisema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, na kaa na watu kwa tabia njema, tabia nzuri. Hivyo tunaelewa kwamba kuna tabia nzuri na kuna tabia mbaya. Sasa kwenye tabia mbaya ndio hasa mazungumzo yetu ya leo hapa juu ya tabia zenye kuangamiza. Obviously zinazoangamiza huwa ni tabia mbaya. Ya kwanza, kusengenya, ambayo ameieleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kusengenya, dhikruka akhaka bima yakrah, kumtaja, kumsema ndugu yako kwa jambo ambalo linamchukiza. Na alipoyasema haya masahaba wakatusaidia, maana wako baadhi yetu huwa wanahalalisha kumsema mwenzake bila ya kuwa mwenyewe yupo, kwa kisingizio kwamba haya ninayoyasema anayo kweli, katika mambo ambayo mwenyewe akisikia yatamuumiza. Kwamba paliulizwa aliposema hivi Mtume, afaraaita in kana fi akhi ma aqul, je, vipi ikiwa yale ninayoyasema kwa yule ndugu yangu anayo kweli? Mtume akajibu sallallahu alaihi wasallam, ikiwa unayoyasema ambayo akisikia yatamuumiza, yatamkera, anayo, ndo umemsengenya. Ikiwa unayoyasema hana, utakuwa umefanya uzushi, umezua. Kwa hivyo wanazuoni wakatufasiria ili tuelewe huku kusengenya kulikokatazwa ni kwenye vitu gani. Wakasema ni kumtaja ndugu yako wakati mwenyewe hayupo, ima kwa maneno au kwa sifa mbaya, kwamba hizo hayo uliyoyasema au sifa ulizozisema kama zikimfikia mwenyewe zitamuudhi, zitamuumiza. Sawasawa iwe katika mwili wake, kwamba umekaa unazungumzia mapungufu alionayo katika mwili wake, au katika dini yake, au katika dunia yake, au katika umbile lake, au katika tabia zake, au jingine lolote katika mambo yanayoshikamana na yeye, kwa sharti kuwa mwenyewe akisikia yatamuumiza. Na sawasawa umetamka au umefanya ishara, sababu wakati mwingine husemi na yule mwenzako, lakini akipita mnazo kodi zenu wenyewe mkipeana ndo mnaambiana kwamba angalia alivyokuwa hana akili. Hujasema, lakini mnazo kodi mnapeana za kwamba bwana huyu mtu mjinga kabisa. Kwa hiyo hizo nazo zitaingia kwenye sura hiyo. Kwa hiyo tuelewe tabia ya kusengenya ni miongoni mwa tabia zenye kuangamiza. Ukiizoea inakuwa kawaida, Na ndio maana wataalamu wanasema tabia siku zote inaanzaje? Kuna tabia mtu anaumbwa anazo. Mmoja katika masahaba alisifiwa na Mtume kwamba yeye tayari anazo, upole na kuwa hana haraka kwenye kufanya mambo yake, kwanza anachukua muda. Lakini tabia nyingine ni zile tunazozichuma wenyewe, na zile tunazozichuma zile msingi wake unakuwa vitu vitatu. Kuna kitu wanakiita cue, ndo kama vile kianzisha mwendo, yani yule aliyoanza kuvuta sigara mpaka sasa hivi imekuwa tabia yake, ilianza hiyo. Kuna kitu kimeanzisha hivi kwamba hebu akavuta, lakini baada ya pale kuna kitu kinaitwa routine. Sasa ikawa anarudia, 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 na kila akirudia anajitengenezea mwenyewe zawadi. Ndio kitu cha tatu. Zawadi ni vile anavyojisikia kwamba anadhani akifanya vile iko raha fulani anapata. Vitatu hivi vikidumu ndio vinatengeneza tabia. Sasa kusengenya vile vile haanzi tu mtu ikawa tabia yake, lakini kunakuwa na kianzisha mwendo hapa. Huyu mtu anaweza kuwa hana tabia hiyo, lakini anacho kijiwe. Kile kijiwe, hiyo ndo shughuli yake. Kwa hiyo atakwenda mara ya kwanza, lakini kile kinachofanyika cha kusengenya kitakuwa kinamfurahisha. Wakati mwingine mtu hufanya jambo lisilofaa kama njia tu ya kukimbia yale ya kwake yanayomkabili ambayo magumu na hana solution. Kwa hiyo anadhani kwa kukaa kumzungumza mtu mwingine, yeye inampa faraja kusahau yale ya kwake. Kwa bahati mbaya sana, haya mambo hutokea kwa wanandoa, mke na mume, kwamba mle ndani watu wakigombana wakanuniana, basi mara nyingi huletwa watu ili wasemwe kama ndo mlango wa kurudisha hali irudi kawaida. Sasa inaanza namna hiyo. Dawa yake ni nini? Ni kwamba pale inapoanza we uwahi kuikata. Ukiacha inaendelea, inakuwa tabia. Na ilivyo kwamba hii ni katika tabia mbaya ambazo zinaangamiza, makosa makubwa, lakini leo imekuwa kama vile sehemu ya maumbile yetu. Yaani mtu anaona hawezi kuishi, hawezi kupitisha muda wa saa moja mbili siku bila ya kusengenya. Ni tabia yenye kuangamiza. Tuweke mkakati maalum, na hasa ndani ya mwezi wa Ramadhani, ambao mwezi huu moja ya lengo lake kubwa ni kututengeneza tuweze kujidhibiti na yale yasiyofaa. Kwamba kama unaweza kujidhibiti na kujizuia na yanayofaa kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, maana yake na yasiyofaa unaweza. Kwa hiyo moja ya lengo la saum ni kutufundisha kitu kinaitwa self discipline, nidhamu binafsi. Kwa kuwa ndani ya Ramadhani unairudia siku 29 au 30, masaa 12 huku kwetu, ni dhahiri baada ya hapo utakuwa sasa unaweza kuendelea. Sasa tabia zenye kuangamiza kama hii hutoiweza kuipiga vita kama hukuchukua faida ya funga ya mwezi wa Ramadhani, ile ambayo imekufundisha kwamba hili kumbe unaweza kulikataa. La pili katika tabia zenye kuangamiza ni kudharau madhambi. Ukidharau madhambi, hiyo ni tabia mbaya na itakuangamiza. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha na hilo pale alipotuambia, Iyakum wa muhaqqarati dhunubi, jiepusheni na tabia ya kudharau madhambi. Tena akasema mfano wa kudharau madhambi, kamathali qaumin nazalu batna wadin, ni kama watu walikuwa wanasafiri wakapiga kambi, wako jangwani katikati, wamepiga kambi pale, sasa wana njaa. Akaja huyu na kuni moja, mwingine na kuni nyingine, ili mradi kidogo kidogo mpaka wakakusanya za kutosha kupika pale chakula chao, mkate wao, wakala. Ndivyo hivyo hivyo anatuambia kudharau madhambi, kuna yakusanya, kuna yakusanya, yanakusanyika mpaka yanakuangamiza. Na tunazo lugha za kujipa moyo kwamba watu wanafanya mangapi bwana, itakuwa mimi hii tu. Unaliona dogo. Lakini mimi hupiga mfano, mnyama mkubwa katika wakubwa ni tembo. Takwimu zinaonyesha kwa mwaka tembo anaua watu mpaka 500. Yaani watu 500 wanakufa kila mwaka kutokana na kuuawa na tembo ulimwenguni. Mnyama mdogo katika wadogo, tuseme kama tutamuita hivyo, mbu. Kwa mwaka mbu, watu wanaokufa kutokana na mbu ni milioni 1. Kwa hiyo yani usiseme watu wanafanya mangapi bwana, itakuwa mimi hili dogo tu. Anayeua watu wengi zaidi sio mnyama mkubwa. Na haya madogo madogo ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia yanakusanyika mpaka yanakuangamiza. Kwa hiyo wewe usiangalie udogo wa dhambi, angalia unayemkosea ili kurudishe, usiruhusu madhambi yakakuzoea. Inawezekana kwa udhaifu wa kibinadamu ukafanya, huyu mtu akajikuta kaingia kazini, kala riba, kasengenya, kasema uongo, umefanya hiki na kile, lakini usiruhusu dhambi hiyo au madhambi hayo sasa yakakuzoea, ukawa unaona kama hamna kitu vile, sawa sawa tu. Ukiruhusu hiyo tayari inakuangamiza. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza juu ya mwanamke aliyoingia motoni kwa sababu ya paka. Kamfunga, hakumlisha wala hakumwacha mwenyewe ale mpaka yule paka akafa. Sasa hilo linaonekana ni jambo dogo sana, kwamba paka tu. Tena tukikaguana wengine hapa washawaua wengi, unaona. Lakini Mtume anasema huyu mwanamke kaingia motoni kwa sababu ya paka. Lakini angalia Ibilisi kilichomtoa kwenye rehma za Mwenyezi Mungu na kulaaniwa ni sijida, lakini ngapi? Moja tu. Sijida ya heshima, sio ya ibada. Kwa hiyo unaweza kuona ni kitu kidogo, na wapo watu huona hivyo. Moja katika wanazuoni mimi ninawajua, alikuja mtu nyumbani kwake anataka kumuoa binti yake, katuma watu. Sheikh yule akasema, mwambieni aje, mimi nataka kukutana naye. Yule bwana akaja, wakazungumza. Sheikh akamuuliza, una swali? Yule bwana akasema, na mimi si swali. Aliposema haswali, akaambia basi bwana, mimi siwezi kuozesha binti yangu kwa sababu huswali. Lakini maneno yalipotoka nje, akasema he, ananyimwa mtu kuoa kwa sababu ya swala tu. Yaani imeonekana swala ni kitu kidogo sana. Sasa tabia ya kudharau madhambi ni miongoni mwa tabia zenye kuangamiza. Hata mara moja usijiweke kwenye nafasi ya kudharau madhambi. Tabia nyingine ni tabia ya ajizi.
Ajizi ni kule kukubali kushindwa bila ya hata kujaribu na kufanya. Niliwahi kusema wakati fulani, si ilikuwa lini kwenye mihadhara kama hivi, si ilikuwa Mtoro, sijui wapi, kwamba hasa kwa vijana, yani mtu akiambiwa atoke akajishughulishe ili na yeye alete kitu nyumbani, anaanza kutengeneza hoja kabla hata hajafanya, kwamba yeye bwana, wananiambia mimi nikafanya kazi ya garage, unaweza kwenda kule na nini ukaangukiwa na injini ukavunjika mguu, sasa mimi nitaweza wapi? Kwa hiyo kila kitu anachotakiwa kufanya anatengeneza hivyo viconditions vidogo vidogo, anataka ashindwe kabla hata ya kujaribu na kufanya. Hiyo ni tabia miongoni mwa tabia zenye kuangamiza. Huyo mtu atakuwa ni hodari tu wa kutaja timu za mpira na kuwasubiri wenzie wakirudi na kuwapamba kwamba mwamba umeua, unaniachaje? Yeye kufanya chochote anatengeneza sababu kwamba unatoke hapa mimi sasa hivi watu waende kule porini, unaweza kuliwa na simba na nini na hivi, abakie asifanye chochote. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha yalumu ala al-ajzi, kuonyesha kwamba tabia ya ajizi Mwenyezi Mungu haikubali, haitaki. Anasema walakin alaika bilkais, kwenye jambo lolote lile tumia akili yako, msemo wa wazungu ule, to the best of your knowledge, yani fanya jitihada mpaka mwisho wa jitihada. Fa idha ghalabaka amrun, ukishindwa na jambo baada ya jitihada, sasa ndo useme hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Lakini sio uko nyumbani unakubali kushindwa. Tunajifunza kwenye sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye umri wake ule miaka 8 kafanya kazi ya kuchunga mbuzi kwa watu wa Maka kwa malipo. Na wanatuambia baadhi ya wanazuoni wa tarikhi ni kwamba alipopelekwa kwenye nyumba ile ami yake, hali ya maisha pale ilikuwa ngumu sana. Kwa hivyo yeye akafanya kazi ya kuchunga mbuzi, kile kipato kile, ili asaidie nyumbani. Mara nyingi nikisema hii nauliza, wewe una miaka mingapi na wewe nyumbani kwenu unachangia nini? Au ndo unagombea remote tu na wadogo zako, na kwamba unawasubiri watu kuwapamba na kuambia mwamba unaniachaje? Kwa hiyo hii ni katika tabia zenye kuangamiza, kwamba wewe hutaki kujishughulisha, hutaki kujaribu chochote, hutaki kutumia akili yako kwenye kujipatia kipato, unatengeneza sababu za kukubali kushindwa mapema, halafu unatarajia wengine ndo watoke mbele kukusaidia wewe. Miongoni mwa tabia zenye kuangamiza ni vikao vya njiani. Vikao hivi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha navyo kwa kutuambia tujiepushe na vikao vya njiani. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, sisi hivyo ndio vikao vyetu, tunaweza kukaa tunazungumza. Bwana Mtume akawaambia, kama hapana budi basi muipe njia haki yake. Akawaambia kurudisha salamu mkisalimiwa, kuinamisha macho msiangalie vya haramu, kuondoa uchafu katika njia. Sasa vikao vya njiani vilivyozoeleka ndo kama vile vijiwe vyetu vya kahawa vya nini, ndo vikao vya njiani. Vingine labda kwenye hoteli pembeni, mtu ana genge lake mtaani, watu wanakusanyika wanakaa pale, ndo vikao vilivyotahadharishwa. Hivyo tunaviita vikao physical, kwamba mtu anakuwepo pale. Tahadhari hii ifanyike, isije kuwa kile kikao ni kusubiri wanaopita, kazi yenu ni kuwajadili, ndo ile inarudi kwenye kusengenya, Nyinyi ndo kama majaji pale wa kuchagua yupi ndo mzuri wa mtaa na yupi sio. Kikao cha namna hiyo kinatengeneza kumwangamiza mkaaji wa pale. Lakini siku hizi kuna maendeleo zaidi. Kuna vikao vya njiani ambavyo wala hamuhitaji mkutane pale. Unahitaji kuwa na simu tu. Mnakuwa na kikao chenu kwenye grupu lenu la WhatsApp au popote pale. Kisha huko ndo kazi yenu, mnawaleta watu, mnavunja heshima zao, mnawaleta dada za watu, mnawachambua mnavyotaka, mnafanya yale yote yasiyofaa. Hiki nacho ni katika kikao cha njiani. Kwa hiyo ukiingizwa kwenye grupu lolote la WhatsApp, zingatia hizi ambazo Mtume kaziita haki za njia. Humu zinapatikana kuamrisha mema, kukataza mabaya, yamo humo. Ikiwa kinyume chake, kimbia, kwamba hivyo ndo vikao alivyotahadharisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na bahati mbaya sana, siku hizi kuna system ile ya automation huko, wanajua wenyewe inawekwa. Imewahi kutokea hivyo kwamba watu walikuwa na grupu lao wanatumiana hizo picha chafu zisizofaa, na huyu mmoja akitumiwa kaweka hiyo system ya automation kwamba zikiingia pale kwake na yeye kuna watu wanawasambazia. Kapata ajali, amefariki. Kwa zaidi ya miezi mitatu na kuendelea, bado wale watu walikuwa wanapokea kutoka kwake. Mtume anatahadharisha na vikao vya njiani. Fanya haraka kuvikimbia vikao vya namna hiyo, kwa sababu hivyo navyo ukivizoea ni tabia katika tabia zenye kuangamiza, na madhara yanaendelea. Kama tulivyosema kule, tabia inaanza na ile cue, routine, alafu reward kule mwisho. Ukishazoea vile vikao vya njiani vya nyumbani kwako tu au ofisini au wapi, kwamba mnatumiana vitu fulani, na umeshajizoesha sasa imekuwa ni tabia yako kuviona, utakuwa unaendelea tu. Na halafu hiyo tunaoita artificial intelligence ilivyotengenezwa, ukivuta vitu mara mbili na yenyewe inakuwa kama inaamka kwamba kumbe anapenda vitu hivi, basi ukifungua tu inakusogezea na hii na hii na hii. Sasa huyu anayelalamika, bwana, unajua mimi kwenye simu yangu kuna vitu hivi vinakuja sivitaki. Haiwezekani viwe vinakuja, kuna pahala wewe mwenyewe ulisema hebu, ukafanya mara mbili mara tatu, kule ile imetrigger kwamba huyu ndo mambo anayoyapenda. Kwa hiyo sasa inakuletea. Dawa yake ni nini? Dawa yake ni wewe kuanza kukataa mapema. Ukiruhusu itaendelea. Kwa hiyo tabia katika tabia zenye kuangamiza ni pamoja na vikao vya njiani ambavyo havitekelezi zile haki za njia: kurudisha salamu, kuondoa uchafu, kuinamisha macho, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Haya yanatakiwa yafanyike kwenye kikao chochote cha njiani, especially sasa hivi kwenye hizo social media. Popote ukiingizwa, hakikisha haya matano yapo. Katika tabia zenye kuangamiza, kujishughulisha na mambo yasiyokuhusu. Mambo katika maisha yamegawanyika sehemu mbili tu. Kuna mambo yanayokuhusu na kuna mambo yasiyokuhusu. Aidha itakuwa inakuhusu wewe mwenyewe, familia yako, jamii yako, kazi yako, vyovyote itakavyokuwa, lazima iwe inakuhusu. Na ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha mambo yasiyomuhusu. Wataalamu wanasema yasiyotuhusu ndo mengi zaidi kuliko yanayotuhusu. Kwa hiyo ukipoteza muda wako kushughulika na yasiyokuhusu, yanakupita yanayokuhusu.
Waarabu wana msemo wao kule, imamu anajua, man ishtaghala bima la yaanihi yafutuhu ma yaanihi. Mtu akishughulika na yasiyomhusu, yanayomhusu yanampita. Wewe unayo mambo yanakuhusu, bado kijana, kujadili maisha yako. Wenzetu huko wana utamaduni, wakikutana wanaposalimiana, mtu anamuuliza hivyo baada ya salamu, bwana huyu mtu fulani akitambulishwa, swali linalofuata anamuuliza, bwana, what do you do for living? Wewe unafanya nini katika maisha yako? Yaani unajishughulisha na nini? Sasa huwezi kuulizwa hivyo kijana, unasema nipo tu. Upo vipi? Wewe unayo mahitaji unayoyataka. Na kwa hakika kuwa kijana kwenye karne ya 21 hii, na hasa kipindi chetu hiki, ni ghali zaidi na gharama zake ni kubwa kuliko kuwa kijana miaka ya 60 na 70 pengine huko nyuma. Kijana ana mambo mengi. Sasa wewe haya mahitaji yako unapata wapi? Na sio kuwa huyataki, unayataka. Sasa usiposhughulika kujiangalia wewe, nini unafanya, maisha yako yakoje, unaendaje, ukawa unashughulika na yasiyokuhusu, haya yanayokuhusu yatakupita. Kwa hiyo kujishughulisha na mambo yasiyokuhusu ni tabia miongoni mwa tabia zenye kuangamiza. Haya tukiyafanyia kazi tukayaelewa vizuri, yatatusaidia sana. Ili mradi orodha ya tabia ya mambo yenye kuangamiza au tabia zenye kuangamiza ni ndefu. Mimi nimalizie hii ili sasa najua kuna nafasi ya maswali. Miongoni mwa tabia zenye kuangamiza ni kitu au ni ile hali ya kwamba wewe bwana humalizi jambo, huna mipango kwenye maisha yako, kwamba mimi bwana maisha yangu yataendeshwa katika jambo hili, na sasa hapa ndo nitafocus niendelee mpaka nifanikiwe. Wewe upo tu. Leo akitokea mtu anakuvuta upande wa kushoto unakwenda, kesho kutwa kulia, yani huna mpango. Na wasia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mmoja katika masahaba wake alimwambia, la aqla katadbir, hakuna akili kubwa kama kuwa na mpango. Pengine kwenye tafsiri ya Kiingereza imekaa vizuri zaidi, wanasema there is no intelligence like planning. Hakuna akili kama kuwa na mpango. Hata hii Ramadhani hii, kumi la kwanza limeondoka, linakuja la pili. We mpango wako nini? Unakusudia kufanikisha nini ndani ya Ramadhani? Ukiwa huna mipango, huwezi kuwa na mwelekeo wa kujua unataka kuelekea wapi, na kwa sababu hiyo huwezi kusogea mbele ukafanikiwa. Hii itakuwa ni tabia inayokuangamiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha mambo haya, kujizatiti kwenye jambo ambao ukiwa na tabia ya kwamba wewe kila jambo hutaki kujizatiti nalo, itakuangamiza, na kudumu katika jambo. Hata kile kitu kikiwa kidogo namna gani, ukidumu ukafata taratibu zake, kitakwenda vizuri, utafanikiwa. Kila kitu kina njia yake. Na kwa hivyo wanasema, maanake maneno haya kwenye Kiingereza wanasema commitment na consistency. Commitment ndo kujizatiti kwenye jambo. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoitwa na ami yake siku ile juu ya yale madai ya Makuraishi walipokuja, akamwambia, lau akiweka jua mkono wangu wa kulia, mwezi kushoto, ili niache hili jambo, siwezi kuacha. Hiyo ndo level ya commitment aliyokuwa nayo, kujizatiti kwenye jambo. Lakini sasa wewe bwana, Umeanza sijui kuuza mchele, mara mbadilika sasa hivi unafuata sijui madira, mara mbadilika unaenda hivi, mara sasa hivi, yani hueleweki, hujajizatiti kwenye jambo. Kufanikiwa kwake kunakuwa kugumu sana. Ukijikamata kwenye jambo na ikawa Mungu kaletea baraka, unatakiwa udumu. Na hayo maneno yamesemwa na watu wema waliopita, mamburi kalahu fi shay'in falyalzamhu, mtu akibarikiwa kwenye jambo alishike kisawa sawa. Kama biashara ya mchele ndio inakuendea vizuri, usianze kutafuta na wewe kuleta soksi kutoka China. Hapa hapa palipokaa vizuri ndio shika hapo. Sasa ukiwa hueleweki, unarukia kila kitu, matokeo yake sasa utakuja hapa msikitini, tulikuwa tunajua unatupa michango, utakuwa huna, na wewe sasa umerudi huku kwenye zero. Kwa hiyo commitment ndio hii anatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini na kudumu. Miaka 23 kadumu kwenye kazi yake. Leo sisi tumefikia tuko bilioni na kitu wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna msemo wa Kiingereza ambao unatupa maana nzuri na kuelewa kwenye hii. Wao wanasema, without commitment you will never start. Bila ya kujizatiti huwezi kuanza jambo. Ndio utakuwa unasema nitaanza kesho. Hata kwenye kuswali kuna mtu anasema mimi sasa mimi nitakavyoanza wiki ijayo ndo watanitambua. Ikipita sasa ngoja ipite wiki hii. Hakuna commitment na kudumu. Na wanasema without consistency you will never finish. Kama hudumu kwenye jambo huwezi kumaliza. Kwa hiyo tabia zenye kuangamiza ni nyingi, mimi nilizichagua hizi chache ili niwe nimeanzisha mwendo. Najua baada ya hapa Imam, kwa kuwa yeye ndo mwenyeji hapa, ataendelea kuwaorodheshea nyingine, kuwazindua ili tuzijue, tuziepuke, tukae kwenye mstari wa sawasawa, tuwe na mafanikio katika maisha yetu hapa na kule tunakokwenda, tufanikiwe, tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.